Hey, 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 a blessed Sunday to you. God is good. Sunday ya kwanza kabisa ya mwezi wa Disemba. We thank God for the gift of life. We thank God ya kwamba Mungu yuko nasi, anatutenda mema na yuko pamoja na kila mmoja wetu. God loves you and God is love. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba Mungu anakupenda, anakuwazia mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Word for today, habari njema ya siku ya leo kama ilivyo kila Jumapili ni kwamba hauwezi ishi peke yako. Hauwezi ishi peke yako. Wajua kuna wengine wetu ambao huwa tunadhania kwamba nikiwa peke yangu niko sawa. Do you know inafika mahali ya kwamba hauwezi, mwili unachoka, hauna nguvu. Hata wakati mwingine hata uwe umeokoka ama haujaokoka, hata kama uko na anointing aina gani, inafika tu mahali mwili unachoka. Elijah ilifika mahali akachoka with all the anointing, mpaka akaambia Mungu, sasa mimi nataka nikufe, nataka nife Mungu. Same to Musa ambaye tumesoma leo asubuhi. Musa wakati ambapo walikuwa wanapigana na Waamaleki, the Amalekites, si Biblia inasema ya kwamba kila akiinua mkono wake juu wana wa Israeli walikuwa wanashinda, akishusha chini Waamaleki wanashinda. So can you imagine umeweka mikono juu hivi, mikono juu hivi mpaka jua litue, hauwezi. So Musa hangeweza, ikabidi kuna watu ambao watamshikilia mkono. Hao ni Aaron and Hur. Hao ndio Mungu akatumia wakaweza kumshika mkono. Unahitaji mtu akusaidie, unahitaji mtu wa kukushika mkono, because kuna nyakati katika maisha, kuna majira ambapo mambo yatakuwa magumu na hautaweza kutekeleza wajibu wako, na ili kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike, Mungu anakutumia watu. Kwa hivyo usitreat watu kwa maringo, usitreat watu kwa madharau, usitreat watu kwa madharau. Unanipata? Na just be open. Ya, usijifunge pale sana ukasema ya kwamba unajua mimi wasipendi kuongea ongea na watu, unajiweka kando kando. Sasa kama unajiweka kando kando, Mungu atakutumia watu namna gani? Sijasema ya kwamba ujipeane kwa kila mtu, no, lakini be mtu ambaye is approachable, mtu ambaye unaweza ukazungumza na watu. You're just easy with people. You're easy with people. Acha na hii mambo ya kujiweka kwa klasi ya juu. I am so anointed, so anointed. Unataka tu kukaa pale juu peke yako, utaumia na utakufa peke yako. Be easy. Hii dunia, peleka mambo polepole. Cheka na watu, furahia na watu, lia na watu. Unajua, yani kuwa ni mtu ambaye unaweza ukakuwa approach na watu. Usijiweke kule juu sana eti vile watu waweze wakakufikia, utaumia sana. So may God give you Hur and